Tazama Inside Scene ya Clems TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kama unafikiri kwenye huu ulimwengu umeshaona kila kitu, na kuomba ficha majigambo na uendelee kuchangamana na wengine kwa kusoma zaidi, kusikiliza zaidi, kutembea zaidi au keti kwenye sofa utazame zaidi. Mbali na vitendo vya unyanyasaji ambavyo vimekuwa vikiendelea kufanyika kwa karne, bado wanyanyasaji wamekuwa na kila namna ya kunyanyasa ili tu isiwe na ukali kama ilivyokuwa kipindi kile. Mwaka 2017 mtunzi na mtayarishaji nguli wa filamu Jordan Peele alitumia vizuri bajeti ya dola za Kimarekani milioni 4.5 kutengeneza filamu yenye maadhi ya kufikirika ikilenga kuonesha namna ambavyo ubaguzi wa rangi unavyofanyika kwa kiasi kikubwa licha ya kupigwa vita na taasisi mbalimbali za kimataifa. Filamu ya Get Out yenye dakika 104 imeingiza faida ya dola za Kimarekani milioni 124.3 na kuwa miongoni mwa filamu 10 zilizoingiza faida kubwa kwa mwaka 2017. Story ya Get Out ni juu ya familia ya kizungu ambayo inamtumia binti yake kuchukua vijana wenye asili ya Afrika ambao huwashawishi na kuingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Madeko ya hapa na pale, mapenzi yananoga, kisha mtoto wa kike anamwambia mwanaume wake, familia yangu inahitaji kukuona, twende nyumbani nikakutambulishe. Ikifika hatua hiyo, basi kijana anakoenda ndiyo inakuwa tamati ya uhuru wa maisha yake, kwa maana familia ya binti wa kizungu hufanya operation, hufanya upasuaji wa kubadili ubongo ambao huhusisha saikolojia na utaalamu mwingi wa kidaktari. Yaani inaweza kuwa mzee mmoja wa kizungu ambaye ameshaishi na kujichokea, anatolewa ubongo kisha unawekwa kwenye mwili wa yule kijana mwenye asili ya Afrika ili aendelee kuishi maisha marefu akiwa na mwili mpya kabisa. Kwa hiyo baada ya upasuaji, mwili wa mzee hautumiki tena na mwili wa kijana mwenye asili ya Afrika unakuwa wa yule mzee, sababu bongo wa mzee ndio utakaopandikizwa kwenye mwili wa kijana wa Kiafrika. Na kufanya hivi tu, maana yake ni kwamba watu weusi hawastahili kufurahia maisha isipokuwa kwa watu ambao wana rangi nyeupe. Jambo linalofanyika kwenye filamu si uhalisia kwa 100%, ila bado una vingi vya kujifunza kwenye hii Get Out ya mwaka 2017. Ujumbe mkubwa ni namna ambavyo baadhi ya watu weupe wanavyoweza kufanya maisha ya watu wenye rangi nyeusi kuwa magumu, huenda kwa makusudi au bahati mbaya. Vilevile director Bwana Peele amesema karakta ya Hudson, mtu aliyecheza kama mlemavu wa macho, pia nayo ililenga kuonesha ubaguzi aliposema, kama nitapata macho ya mpiga picha huyu mweusi, basi tatizo langu la kuona halitokuwepo tena. Wakati uko hapo ukiamini dunia ina usawa, bado ya kupasa kuwa macho kwa kujilinda au kuwalinda uwapendao kutokana na vitendo vya ubaguzi ambavyo tamati yake huwa ni maafa makubwa na faida kwa watu wachache. Mara nyingine mtu anaweza asiishie kukubagua tu, bali akapenda ambacho unamiliki akakitumia yeye kwa faida yake, na akifanya hivyo amemaanisha wewe hauna maana yoyote. Tena kuwa macho, sababu kila anayekubagua atakunyanyapaa. Ukitazama Get Out ya mwaka 2017 utaona ubaguzi ulivyojificha ndani ya upendo, kitu ambacho ni hatari zaidi. Muonekano na mpangilio wa vinavyoonekana kwenye kioo viko vizuri kwenye Get Out. Mwanzoni tu mwa filamu, mtu mwenye asili ya Afrika anatekwa, alafu filamu inaendelea. Suspense yako itabidi usubiri mpaka pale baadaye Chris atakapokwenda ukweni wanakopanga kumfanyia upasuaji bila yeye kujua. Ndiyo anakutana na mtu yule ambaye alionekana akitekwa wakati movie inaanza, na hapo ndipo linapopatikana jina la filamu Get Out.
Maneno ambayo Chris anaambiwa na mtu yule aliyepotea muda mrefu na kutangazwa katika vyombo vya habari kwamba amepotea. Tena ataambiwa hivyo baada ya kupata fahamu kidogo, sababu ufahamu wake wote ulikuwa unahodhiwa na ubongo wa mtu mweupe uliopandikizwa kichwani mwake. Unaweza usielewe kwa uzuri, lakini kama utachukua muda kutazama filamu ya Get Out, muda wako hautapotea bure. Settings za filamu ni tamu, zinaongeza ladha ya story, sababu isingependeza utambulisho ukafanyike magorofani. Kwa hiyo misitu na ile miti, nyumba fulani hivi ya kifahari lakini iko nje ya mji huko, ni vitu ambavyo vinaenda sanjari na story ya filamu. Wakati ambao Chris amekubali kwenda nyumbani kwa mchumba wake, kuna ile sehemu ambayo anapita ndani katikati ya kundi la watu wakiwa busy wanaongea na kelele kibao. Anavyomaliza kupita tu wote wananyamaza ghafla na kugeuka kumtazama anavyoishia. Kwanza nilishtuka imekuwaje, kumbe ndio walikuwa wanamsaminisha ili waende kumpiga mnada bila yeye kujua maskini. Itafute Get Out ya mwaka 2017, haina majini wala mizimu, ila nakushauri usiangalie mwenyewe usiku, utaota. Kama bado hujasubscribe usiache kufanya hivyo, lakini pia unaweza kulike, kusambaza video hii kwa wengine na kuacha maoni yako juu ya kipindi hiki. Ikiwezekana niambie filamu ama series unayotamani kuiona kwenye mtiririko wa Inside Scene kwa siku zijazo. Sahibu wako Clement Robert, leo naweka nukta hapa.